Kwingineko, takriban watu 8 wanaozuiliwa katika korokoro za polisi huko Thika, Ruiru na Makongeni wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, amesema maafisa wa polisi wanaofanya kazi katika kaunti ya Kiambu pia wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona kufuatia shughuli ya kuwapima watu wengi inayolenga maafisa wa usalama na watu wanaozuiliwa katika korokoro za polisi.
Maafisa wa usalama ni miongoni mwa watu walio mstari wa mbele katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, hali inayowaweka katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Hali ni hiyo katika kaunti ya Kiambu ambako maafisa watatu wa polisi wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo hatari. Wawili kati ya maafisa hao wanahudumu Ruiru, ilhali dereva mmoja wa polisi anayefanya kazi katika kituo cha polisi cha Karori anaendelea kupata nafuu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, anasema visa vya maambukizi ya COVID-19 katika kaunti hiyo vinaendelea kuongezeka huku watu wanaozuiliwa katika korokoro za vituo mbalimbali vya polisi katika kaunti hiyo wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, huku watu wengine 68 ambao tayari wamepimwa wakisubiri matokeo yao. Maafisa 25 wa polisi wanaofanya kazi katika vituo vya polisi vya Thika na Makongeni waliopimwa wanasubiri matokeo yao. Afisa huyo mkuu wa polisi amesema hakuna mshukiwa yeyote atazuiliwa katika korokoro za kituo cha polisi cha Thika kufuatia tamko la ugonjwa huo.
For example, in Thika, we have about 70 prisoners. 2 have tested positive and 68 have been tested. We are waiting results. So there has been an upsurge in incidents of COVID-19 positive cases in the entire Kiambu County. And this is attributed on our lifestyles.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema vyuo ambavyo havitakuwa vimetimiza masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ifikiapo mwezi Septemba havitafunguliwa tena kwa wanafunzi. Akiongea katika chuo cha mafunzo kwa walimu cha Narok, Kipsang alisema serikali kamwe haitahatarisha afya ya wanafunzi.
It's not a must that all colleges open. Those who will have been prepared and ready to open will open. Those who will not be ready to open, for sure we shall not allow, we shall not expose any of our students. So each of the colleges must make sure that they are ready.
Na hazina ya taifa ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 inashirikiana na wadau ili kuhakikisha usalama wa wahudumu wa afya dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi nchini Alfred Abengo anasema kundi hilo limekusanya rasilimali kutoka kwa wafadhili na washirika wengine na kuihimiza serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuongeza migao yao ili kuwawezesha wahudumu wa afya kukabiliana ipasavyo na janga hilo.
We have continued with the advocacy. We've continued to put pressure on the national and the county government to ensure that our nurses, our midwives and other health professionals are actually secured, are provided with the necessary protective gear and training.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.